Hello guys, welcome once again to our today's class. Natumai mlikuwa na siku njema, mimi pia nashukuru mlikuwa na siku njema. Leo tunaenda kujifunza methali katika lugha ya Kiswahili. Usitie shaka ukiwa na swali lolote, uhuru kuuliza chochote. Leo tunaenda kujifunza baadhi ya methali katika lugha ya Kiswahili. Nina uhakika kuwa baadhi ya methali hizi wengi wenu mmeweza kuyasikia na baadhi yao hamjayasikia, au kama mmeyasikia hamjui maana yake. Basi sitachukua muda mrefu, tutaanza na methali yetu ya kwanza. Methali za kiajabu ajabu haswa. Raha ya feri ni kufinyana. The joy of being ferried is its crowdedness. Ndio uibiwe, vitu vyako vitaibiwa kule, hakuna utakaye mlaumu. Methali ya pili, kipara bila pesa ni kovu. Baldness without money is like having a sore. Hii methali inakuhimiza ufanye kazi, si ya kwamba uzeeke na huna chochote ambacho waweza kujikimu nacho. Tia bidii kwa vyovyote vile uweze kujisaidia. Usiwe tu na kipara na tumbo mbele, ila huna chochote ambacho waweza kujivunia kibinafsi. Msafara wa mamba haukosi burukenge. Methali ya tatu hiyo. Msafara wa mamba haukosi burukenge. In everything that you do, expect both challenges and success. Si kwamba kila kitu kina mteremko, kuna kupanda milima na kushuka, au sio? Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Tia bidii kwa vyovyote vile unavyovitenda. Methali ya nne, aigae tembo kunya hupasuka msamba. Do not compete with an elephant to poo. In everything that you do, go at your own pace. Kila ulitendalo, enda kwa mwendo wako. Usijilinganishe na yeyote yule. Maana ukijilinganisha utaona ya kwamba wewe haustahiki, wamekushinda au zile vitu unavyotegemea hautavifikia. Methali yetu ya tano, nyani haoni kundule. Baadhi yetu tumekuwa tukicheka wengine tukisema wana shida fulani fulani, lakini tumesahau sisi pia tunazo shida zetu ambazo tumeshindwa kuzitatua. Do not laugh at other people's problem, yet you do have your own downside. Methali ya sita ni ipendayo, ukubwa wa mavi, tazama wingi wa inzi. Before you determine the magnitude of a problem, try to find the intensity of its effects. Usitoe tu hukumu kwa jambo lolote bila kutilia msasa au kuchunguza ni mambo yepi ambayo yametendeka au ni vipi imeathiri kitu fulani na fulani. Nguo ya kuazima haistiri matako. Be contented with what you have instead of bragging using someone else's stuff. Stay tuned for more proverbs in Kiswahili.